Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Yesu Kristo kwa kusali sala ya ufalme wake ambayo inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Leo tutajifunza uchambuzi wa Injili za Yesu. Leo tutajifunza uchambuzi wa Injili za Yesu tukianza na kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kabisa, ambayo tutaichambua kwa ufupi zaidi kuelewa sura ya kwanza ya Mathayo inaelezea nini. Kwanza kabla tujaanza, Injili ya Mathayo ina sura 28. Injili ya Mathayo ina sura 28, na leo tutajikita kuangalia sura ya kwanza tu, ile sura ya kwanza. Yaani ukiambiwa Mathayo sura ya kwanza inaelezea nini, ndicho tutakachoenda kujifunza na kukifahamu. Na sura ya kwanza ina mistari 25 tu. Sura ya kwanza ya Mathayo ina mistari 25. Tukienda kuangalia kwa uchambuzi zaidi, tutajikita kwenye uchambuzi kwa sababu najua kila mtu ana Biblia, na uzuri Biblia sasa hivi imeenea kila kona, imefikia mahala Mungu amejifunua kaiweka mpaka kwenye mitandao ipo. Kwa sasa hivi mtu akiamua kusoma Biblia anasoma sehemu yoyote bila kujali ubize na ambao tuko nao. Watu wengi tuko bize na kazi zetu, wengine kwenye maduka, wengine kwenye kilimo, wengine safarini tu ni kusafiri. Kwa maana hiyo Mungu katika nyakati hizi amejifunua kila kona. Ujue sasa hivi kuna kitu unaweza ukajifunza popote pale ukiitumia simu yako, na hili somo nimeshawahi kulileta, lipo. Unaweza ukaenda ukasikiliza ukaelewa jinsi Mungu alivyonifunulia niweze kuelezea. Unajua simu wengi tumeanza tunatukana simu, tunatukana na kusema simu ni mbaya, lakini bado simu tumeshindwa kuzitupa chooni, bado tunatembea nazo. Sasa Mungu kwa kutumia hiyo hiyo simu bado anataka kuongea na wewe kupitia hata hii shuhuda ninapokuambia hivi ni simu. Lakini sio hivyo tu, hata mitandao yetu Mungu mwenyewe Yesu Kristo ameiteka. YouTube ameteka, Instagram ameteka, Facebook ameteka, kila kona anataka kuongea na wewe ili upate wokovu. Sura ya kwanza ya Mathayo ina vitu viwili tu vya msingi na ndivyo tunataka tuvifahamu. Cha kwanza kabisa inaelezea ukoo wa Yesu. Inaelezea ukoo wa Yesu jinsi mpaka Yesu anakuja kuzaliwa. Lakini kitu cha pili na ni kizito pia, inaelezea ni namna jinsi Yesu alivyopata kuzaliwa. Yesu hakuzaliwa kwa mpango wa baba na mama. Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya maelezo utayapata katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza, yako wazi sana. Ninaweza nikasoma kwa ufupi sana, lakini ukipenda chukua Biblia uisome mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utapata kitu. Lakini leo Roho Mtakatifu anataka kukupa mantiki na lojiki ya hiyo injili kuwepo pale. Ilikuwa inalenga nini? Ilikuwa inalenga kuelezea habari ya ukoo wa Yesu, jinsi Yesu alivyopata kuzaliwa na ametoka katika ukoo gani. Lakini Kitu cha pili inaelezea namna jinsi Yesu alivyopata kuzaliwa, amezaliwaje, kwa namna gani mpaka akapata kuzaliwa. Nitasoma kudhihirisha ukoo. Hii habari inaelezea ukoo wa Yesu. Nitasoma mstari wa kwanza tu, Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Inasema kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Unaona, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Kuna watu wengi wanasema huyu kama wanasema ni mwana wa Mungu, na hapa inakuwaje? Hapo anataka kukupa simulizi. Ukumbuke Yesu Kristo alikuwa na uraia wa nchi mbili, uraia wa mbinguni na uraia wa duniani. Ndicho tunachokimaanisha. Alipokuwa mbinguni alitumika kama mfalme, alipokuwa duniani alikuwa kama mwana, ili kupata kufunuliwa neno la Mungu. Ukienda mstari wa 17 inasema, basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Maana yake hapa, toka Ibrahimu kuanza kuongea na Mungu mpaka Daudi anakuja kutawala nchi ya Israeli ni vizazi 14. Lakini kutoka Daudi mpaka uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Ukumbuke Waisraeli walihamishwa, kuna kipindi walienda kukaa uhamisho wa Babeli. Biblia imeeleza wazi sana ukisoma kama ni msomaji. Lakini kutoka uhamisho wa Babeli mpaka Yesu anakuja kuzaliwa, maana yake ni vizazi 14. Hiyo ndo habari ya ukoo wa Yesu. Lakini tutasoma kwa ufupi pia kudhibitisha kwamba Yesu alizaliwa sio kwa mpango wa baba na mama, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kama tunavyojua ndiye Mungu, ndiye Mungu. Roho Mtakatifu ndiye Mungu, maana Mungu ni Roho. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa amepozwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndicho ninachokimaanisha katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza, mistari yote wa kwanza hadi wa 25 una mambo makuu mawili tu. Jambo la kwanza, ukoo wa Yesu, habari ya ukoo wa Yesu, na jambo la pili ni habari ya namna jinsi Yesu alivyozaliwa. Mengi sina, ninachokusina kukuomba popote pale uendapo, unatakiwa ujifunze neno la Mungu likae akilini mwako. Usipende kutembea na Biblia kila kona. Mungu hajapanga Biblia tutembee nazo kila kona. Mungu alipanga neno lake likae hapa. Ndicho leo Roho Mtakatifu ananishauri kwa mafundisho mafupi sana, mafupi sana haya. Unatakiwa uelewe kitu kimoja. Mathayo sura ya kwanza inalenga vitu viwili tu: ukoo wa Yesu, namna jinsi Yesu alivyozaliwa. Basi naomba ikae, hata kama utaulizwa sehemu yoyote, hata kama utataka kujifunza habari ya kuzaliwa kwake Yesu na ukoo wa Yesu, nenda Mathayo sura ya kwanza ukasome, umetulia na majibu yako yatapatikana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.